Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapenzi watazamaji, haswa haswa wanawake, nawatakia somo makubuli insha Allah. Muwe wajawazito, muwe mwanyonyesha, muwe hivi, muwe vile, muwe mko majumbani tu, watu wenye afya nzuri inshallah. Tuwatakia, tuwaombea ama nawaombea somo zenu ziwe makubuli inshallah, na ibada kwa wingi. Na inshallah Mwenyezi Mungu atuondolee hili janga la maradhi yaliyoko, ili tupate kumaliza funga yetu kwa furaha na salama. Na wagonjwa Mwenyezi Mungu atawaponesha, awape shifa inshallah kwa idhni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nataka kufafanua baina ya hedhi na nifasi. Masala mengi yanatukabili sisi ambao pengine tu sisemi tu wasomi, watu tunaohudumia wanawake, nitatumia namna hiyo, kiafya ama kitiba. Watu wengi pengine hawajaelewa hii hedhi inakuwa vipi. Hedhi ni damu inayotoka katika sehemu nyeti za mwanamke anapofika pengine kwa uchache miaka 9. Kwa uchache mwanamke mdogo, msichana mdogo miaka 9. Kuanzia miaka 9 na pengine huenda ikafunga anapofika 45 ama 50. Kila mwezi atapata hii hedhi. Hedhi yenyewe ni nini? Hedhi yenyewe ni damu ambayo inatoka pindi lile yai la kutengeza mtoto ikiwa halikuaguliwa. Likipasuka lile yai, kama halikupambana na mbegu ya mwanamume, basi hupasuka na jina laitwa hedhi. Ni damu chafu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wayasalunaka anil mahidhi. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakuuliza juu ya hedhi zao. Wanaopata hedhi nani? Wanawake. Kwa hivyo sisi tunajua wanawake ndio watakwenda watamuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qul, waambie, huwa adha, huwa ni uchafu. Hicho ni kitu cha kwanza, nukta moja, uchafu. Kwa hivyo uchafu kama huu ukitoka, kuna mambo fulani hatufai kufanya sisi wanawake katika ibada. Pengine tuanze na swala na saum na kusoma Qur'an, kuibeba Qur'an, kuingia msikitini, kutufu Al-Kaaba, Baitillahi al-Haram. Na la mwisho pengine ni jimaa. Maana uko kwenye uchafu, huwezi kufanya jimaa wewe na mume wako. Kwa hivyo haya ni mambo yamekatazwa mwanamke akiwa amepata hedhi yake ama amepata nifas, basi mambo haya sita hawezi kufanya. Nafikiri mpaka hapo tumeelewana. Sasa wingi, uchache wa hedhi ni muda gani? Uchache wa hedhi ni saa 24, yaumun wa leila, mtana na usiku wake, 24 hours. Wengine hufunga kabisa, ndio ishamalizika. Kwa hivyo mwanamke huyo atajitahirisha na ataendelea na ibada yake. Kama ni kufunga atafunga, na kama ni kuswali ataswali, kusoma Qur'an, ataka kwenda umra, ataka kutufu Al-Kaaba na mambo mengine yote atayafanya. Na kawaida ya hedhi kama tunavyojua haina kawaida yake. Wengine wanaingia kwa siku 2, wengine wanapata siku 3, 4, 5, 6. Hapa sasa tutaingilia wingi wa hedhi. Wingi wa hedhi ni siku 15, siku 15. Na hapa ndio wanawake wengi hawataki kulikubali hili jambo ama hizi siku. Damu inatoka hedhi. Unajua pale katika aya imesema mahidhi.
Yani hedhi ina rangi tofauti. Damu yenyewe ikianza kutoka huwa ni nyeusi, lakini wewe utaona pengine ni nyekundu, lakini huwa ni dark nyeusi. Lao waitia kwenye microscope utaona ina na weusi weusi, pengine vipande pande. Kisha yatoka nyekundu kabisa, hiyo ni rangi aina ya pili. Kisha yatoka brown, kisha yaweza kutoka kama orange imetangamana na maji maji, rangi ya machungwa machungwa hivi, ama rangi ya yellow dark. Huwa bado hujatwahirika rafiki yangu. Sasa usijidanganye ukasema ni mwezi wa Ramadhani, na masala haya nasikitika kusema kwamba yaja katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa mimi nauliza, najiuliza nafsi yangu pia, kwani hii miezi mingine hatuna ibada? Kuna ibada ya swala. Tunataka tusome Qur'an karibu takriban kila siku, sisi tushike mswahafu tusome. Kwa nini masala ya hedhi yaja wakati wa mwezi wa Ramadhani peke yake? Isiweko mambo kama haya. Mwenyezi Mungu ametuletea idhaa kama hizi, kama Al Ihsaan, kuja kutufundisha, na inshallah tuwe katika minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana inshallah. Kwa hivyo ikiwa umeona damu yako ati miezi mingine imetoka kwa siku 3, lakini mwezi mwingine imetoka kwa siku 7, ama yatoka ikisimama, yatoka ikisimama, yatoka. Kwa mfano siku 2 imetoka, siku moja ikasangaa ukawa mkavu, halafu ikakaa siku 2, yani siku moja ukawa mkavu, siku ya 4 yake sasa wahesabu ya 4 yake ikaanza kutoka tena, na ya 5 na ya 6. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni hedhi ile iliyoanza tarehe 30 Aprili. Tuseme kwa mfano leo imeanza, halafu ikifika Mei tarehe 5 damu ikafunga, pengine ukajitahirisha ukaanza kufunga, ukafunga tarehe 6 na 7, 8 ukaiona tena damu, basi hiyo bado ni hedhi. Kaa kama hedhi. Na hedhi yenyewe nataka kuzungumza kwa kina, ina harufu peke yake. Nifas ina harufu yake, ina rangi yake. Hedhi ina harufu yake na ina rangi zake. Kwa hivyo wewe ataka ujue, madamu ushakuwa ni mwanamke na kila mwezi wapata hizi hedhi, basi uwe mwangalifu katika kufungua ile hifadha yako, uiangalie, na hata pengine upeleke karibu na pua yako unuse, ujue hii kweli ni hedhi ama ni ugonjwa tu, ama pengine kuna infection, na utaona kuna tofauti. Kwa hivyo utakaa wewe mpaka siku utakapokutahirika. Na ikiwa waona yaendelea yaendelea, imefika siku ya 14, utaongeza na 15. Ile 15 usiku wake utaoga, ujinadhifishe, ujitwahirishe, halafu ulale na nia ya kesho kufunga. Sasa asubuhi yake ikiwa itaendelea kutoka, hutoita tena hedhi, hubadilika jina pale. Hiyo itakuwa ni damu ya istihadha. Utakwenda utatafuta dawa ya kusangaza ama ya kuifunga hiyo damu. Hii ni hedhi na huu ni wingi wake. Kawaida yake, kila mtu ana kawaida, wengine siku 5, wengine siku 6, wengine siku 2, wengine siku 4, kila mtu na kawaida yake, wengine siku 9. Lakini usifanye kwa kuwa mwezi wa Ramadhani wewe utajiwekea hii ndio hedhi yako. La, tutakuangalia. Tutafunga sisi siku ambazo hatustahiki kufunga, na tutakula sisi siku ambazo hatustahiki kula. Kwa hivyo tuwe waangalifu sana, tusijidanganye nafsi tukasema intoka rangi rangi tu kidogo pamoja na maji maji. Ikiwa ni hedhi iwate mpaka itahirike, na ikiwa ni istihadha itafika hedhi siku zake za kilele ambao ni wingi wa siku 15, 16. Wewe ujinadhifishe, ufanye ibada zako, nenda ukatafute dawa, usije ukadhofu kwa damu damu. Hii ndiyo hedhi. Na ningependa kusisitiza sana hapa, tusomeni jamani wanawake, twakumbushana, tusomeni kidogo, tusomeni juu ya Miili yetu, viwiliwili vyetu kama wanawake tuko vipi? Manake naona kidogo tuna taabu hapa, twavutana sana katika mambo ya physiology, tunaita physiology manake maumbile ya mwanadamu na mambo yake mwanamke yanavyotokea katika maisha yake ya uke wake. Kwa hivyo tusomeni, na hizi idhaa zimeletewa, Mwenyezi Mungu ametuletea idhaa kama hizi ili tufungue tupate kuelewa. Na maswali yakija tuko tayari tutajibu vile tuwezavyo, na ukiona pengine tumeshindwa tutakwenda mpaka kwa wanavyuoni ama walimu waje watufafanulie. Lakini mimi nimefurahi sana kuona kwa kuwa hichi kipindi nimepewa mimi kama mwanamke. Hiyo ni hedhi. Nafikiri tumezungumza kwa kina kidogo. Usijidanganye ukasema umetoa kijitone kimoja cha damu jana usiku, kwa hivyo hutooga wewe, utaamka ati ufunge, utakuwa huna swaumu. Hakikisha hiyo si hedhi, ndiyo utajinadhifisha ufunge somo yako sawa sawa, na ufanye ibada zako nyingine za swala, za kwenda umra na kusoma Qur'an na kuibeba Qur'an na mambo mengineyo. Nifas. Nifas ni damu ambayo yajulikana, yani haina dhiki sana. Inaanza baada ya kichwa cha mtoto kutoka, hiyo itakuwa ni damu ya nifas, na damu yenyewe huwa ni nyekundu, yatoka kwa wingi, kwa siku tatu hutoka nyekundu kabisa, halafu yaanza kubadilika kila baada ya siku tatu, itaanza kutoka nyekundu na kama marenda marenda hivi, na pengine kutoke kama nyuzi nyuzi, ni ile nguo ya ule mtoto, membranes huwa zinaanza kutoka. Kwa hivyo yaenda ikibadilika ya brown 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 mpaka siku itakapo kukauka. Uchache wa nifasi. Uchache wa nifasi ni pale mtoto ashatoka na mji wenyewe ushatoka, placenta. Wengine pale pale ukiwasafisha hawana chochote. Mwanamke kama huyu pengine ajizuie kidogo kuangalia, lakini mkunga atamwambia mama, umetoa kila kitu na sioni kama una damu. Atajizuia kwa masaa mawili matatu. Taban nifasi inajulikana ni damu ambayo yaendelea kwa masiku, lakini ikiwa imetoka na imefungika, basi mwanamke huyo atashuka kitandani, atakwenda zake chooni ama bafu, atajitia tahara na ataendelea kuswali. Amezaa alfajiri, adhuhuri yuko mkavu. Mwanamke kama huyo yuwaswali. Najua nyote hivi sasa mwasema itakuwaje? Tutafanyaje? Hakuna itakuwaje. Ndio mafukaha walivyokusanya na wakaona hizi tabia za huyu mwanamke mzazi imekuwa hivi, na hakuna pingamizi yoyote ya kumkataza huyu mwanamke kutoswali. Kwa hivyo aswali, na ikiwa ataweza kufunga afunge, la hawezi kwa ajili ya maziwa ya mtoto au pengine amechoka, basi ataangalia mwenyewe, atajipima nafsi yake, halafu atalipa baadaye. Kawaida ya nifas haina kawaida, kila mtu anatukua siku zake. Wengine watukua wiki tu, wapata nifas kwa wiki moja tu, wakijitia pamba kujiangalia, waona kuna rangi nyeupe nyeupe kabisa, zile rutuba ya mwanamke. Kwa hivyo mwanamke kama huyu atakwenda atajinadhifisha, ataoga wilada na ataendelea na ibada zake. Hapa kidogo nataka tusisitize jambo moja. Hakuna 40 ya nifasi, hakuna 40 wala 20 ya nifasi wala sijui 10. Ni pale mji ukimalizika, ikistop ile, umeona hakuna chochote kinachotoka, fanya ibada zako, nenda kajitahirisha. Halafu sasa nifasi ni kama hedhi, ina siku zake. Huyu ana siku kadhaa, mwingine ana siku kadhaa, mwingine ana siku kadhaa, kama hedhi. Wingi wa nifasi ni siku 60, miezi miwili. Ukifika 60 wewe nenda ukajinadhifishe, ujitwahirishe na uoge wilada. Damu itakaokuja wahidhi wa 60 itakuwa ni istihadha. Jitafutie dawa Rafiki yangu, haraka upesi kabla hujakauka damu. Itakuwaje hujamaliza 40 wewe wafunga? Hayo si masala ya kuulizwa kwa mwanamke wa Kiislamu. Talabul ilmu faridhatan ala kulli muslim wa muslimat. Jamanini, dini ilmu imefaradhiwa kwa mwanamume wa Kiislamu na mwanamke wa Kiislamu. Kwa hivyo lazima na sisi wanawake tujue tabia zetu na maumbile yetu na mambo yetu ya kike kike haya. Tutafute. Tusikaeni kwenye internet tu jamani tukaangalia mambo mengine, lakini tutafute vitabu vya fiqh tusome na tujue masala haya. Maanake kitabu pengine chaanza kwa Risalati Jamia, kisha chenda kwa Safinati Najah, twapanda pengine twenda kwa Duraru Albahia, twenda pengine twenda kwa Anwaril Masalik. Anwaril Masalik kitabu cha Umda ni kitabu kizuri sana kwa mwanamke, akikimasta hicho basi minal faizin. Mwanamke atajua funga yake, atajua swala yake, atajua hedhi zake, atajua hija yake, atajua zaka yake, atajua yani kila ile dini yake ataijua kwa kina kidogo. Kisha basi kama utakwenda kwenye fiqh sunna, utakwenda kwenye vitabu bahari kubwa kubwa hizo sasa uzame. Na kila ukienda kwenye bahari kubwa ni bora, ni kwa maslaha yako mwenyewe hapa duniani na kesho akhera. Kwa hivyo siku 60 utakaa kwenye nifasi, wala siku 40 ati umetwahirika siku ya 15 wewe ngojea 40, wewe ni mkavu mkavu kabisa, wangojea 40. Ujue badaiwa swala za siku za nyuma hizi zote ambazo ulikaa huna kitu kinatoka, na pengine swaumu, na pengine ulikuwa wadaiwa swaumu na Ramadhani nyingine imekuingilia na zile hukulipa. Alhasil wewe umekorogeka kabisa. Kwa hivyo ni muhimu sisi tusingojee 40 jamani. 40 mimi husema labda ni ya saluni. Maanake wanawake wengi utawaona wamechora chora, wamejinadhifisha, wametengeza nyele, sijui wamekwenda, astaghfirullah alazim, mengine hata hatufai kuyataja, kwenda kuchonga nyusi kwa ajili ya 40. Rudi kwa mume wako siku kama bado, mwangalie naye mume wako, mhudumie naye mume wako, mtandikie kitanda, mpikie chakula, usifanye chochote, akuone tu pale, wapita huku ukenda huku. Hilo ni furaha iliyoje ndani ya nyumba kuliko wewe kukaa kwa wazazi wako siku 40. Kama ni kunyonyesha kwako waweza kunyonyesha, la wataka usaidizi, hata mtu wako ndugu yako pengine mdogo aweza kuja kukusaidia, mamako kidogo aweza kukusaidia, lakini tusikaeni 40 mpaka ya ibada. Kwani kumhudumia mume pia ni katika ibada. Ataka kupikiwa nguo zake, kama leo Ijumaa ataka kufukiziwa nguo zake, ataka kuangaliliwa, atavaa kanzu nzuri, ende zake msikitini naye awe presentable. Yani umwangalie sasa wewe ikiwa huko siku 40 mwezi mmoja unusu, mpaka watu msikitini watasema huyu labda mkewe ansafiri, huyu labda mkewe mgonjwa, yani labda labda labda, kumbe ni labda yake amejifungua, yuko kwao, ameatiwa nyumba. Ukirudi siku 40 bedsheet ujue ni hiyo hiyo, haibadilishwi. Siwaingilii wanaume, lakini ndio tabia iliyoko, hamubadilishi. Maana teuli ni ile ile alokuatia siku 40 haijafuliwa, Vikoi vimejaa. Kwa hivyo ni muhimu sisi tuwe na wao kama maisha yaenda kawaida. Hakuna 40 kukaa kwenu tu. Labda mimba ya kwanza ikifika siku ya 20 mama yako atakuwa amekukanda, amekuangalia, amekupikia uji, halafu yeye mama awe akikupitia pitia, lakini sio kumtupa mume kabisa 40 good days. Kwa nini jamani? It is high time sisi wanawake tulifikirie hilo neno la siku 40. Tusije tukakaa 40 40 wakuta ushatiliwa wa pili ndani ya nyumba. Wewe wabisha siku ya 40 waingia, kumbe kuna biharusi huko ashaingia kwenda kusafisha chumba na kupika chakula kizuri. Kwa hivyo tujihadhari sana na hii 40. Tukimaliza nifas basi tujinadhifishe, wapenzi wangu wasikilizaji, Wanawake na wapenda na waenzi, tujinadhifishe, tujitahirishe na tuendelee na ibada. Na inshallah mpaka hapo nafikiri itakuwa nimefafanua baina ya hedhi na nifas kwa uchache wa ilmu nilionayo. Mimi si msomi kama mnavyofikiria pengine. Nawatakia inshallah Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.